Harakati mbalimbali zinazoendelea kuweza kuokoa familia, kuokoa jamii yetu. Tumeweza leo kuhudhuria katika mahafali ambayo yamefanyika hapa jijini Arusha, ambapo tutaweza kufahamu mahafali haya yamefanyika ni ya kina nani na yamefanyika chini ya nani. Mimi nisiongee mengi, kwanza tuweze kufahamiana na kuweza kulifahamu shirika la Convoy ambalo ndilo limeweza kufanikisha shughuli hii inayoendelea hapa nyuma yangu kukujia. Uweze kulifahamu shirika la Convoy, alafu baadaye pia utafahamu nini ambacho kinatokea hapa.
Convoy of Hope ni NGO ambayo tuna nia yetu ni kuona watoto wapate chakula cha kutosha, tena lishe nzuri, na kuna mbinu nyingi za kufanya hiyo kazi, na moja ambayo tunasherekea leo ni mradi wa kilimo. Kwa kupitia mradi wa kilimo tunataka kuona wazazi wawezeshwe kufanya biashara au kulima au kufuga ili waweze kuhudumia watoto wao vizuri. Ndio nia yetu na ndio mkakati tunayotumia kuona watoto wapate chakula cha kutosha tena kwa lishe nzuri.
Naam, na mimi nimeweza kufahamu shirika la Convoy kupitia kwa mhusika huyu ambaye ametueleza kuhusiana na shirika la Convoy vizuri kabisa. Basi moja kwa moja tuweze kutizama mahafali haya ni ya nini na wakina nani leo wameweza kuhitimu hapa.
Wahitimu wangu kila mmoja anatakiwa kufundisha kwa kiwango cha chini sana ni watu wawili. Kwa hiyo tunategemea kupata walimu ambao watatuwakilisha vizuri katika kusaidia kwenye swala zima la kuhifadhi ardhi na kupata chakula kizuri chenye afya kwa familia. Miradi yetu mingi ya Convoy of Hope tunafanya na wanawake kwa sababu tunaamini mwanamke ndio analisha familia. Lakini haimaanishi kwamba hatuwahusishi wa kina baba. Pia wapo ambao ni wachache ambao tunawaweka na tunawahusisha pia mume za wakina mama wote ambao wako hapo, ambao nao pia wanajifunza, na tunatarajia watafundisha wenzao. Na kina mama ni warahisi sana kwa sababu ya vikundi, sherehe, kuelimishana. Kwa hiyo ni rahisi kufanya kazi na mama kwa sababu utafanya kazi na jamii nzima. Kumwelimisha mwanamke ni kuelimisha jamii. Lakini pia tunatoa mafunzo kwenye vijiji, tunakuwa tunafanya matangazo kwenye vijiji, tunakuwa tunatoa mafunzo kuanzia sasa hivi kuhusu mambo ya kilimo hai, kilimo hifadhi. Kwa hiyo pia tutakuwa na plot area kwenye kila kijiji na tutakuwa tunafanya nao wale ambao hawakupata fursa ya kuwa mahali hapa leo.
Lakini kuna ushiriki wa mashirika mbalimbali, taasisi pamoja na serikali kuweza kushiriki hapa. Kuna viongozi wa kiserikali, lakini tumeweza kuzungumza na wafanyakazi au watumishi wa benki ya Meru ambapo nao wameweza kueleza nini ambacho wamejionea hapa na benki ya Meru inawezaje kuwanufaisha wahitimu siku hii ya leo.
Meru Community Bank tumealikwa hapa katika mahafali haya kwa maana Meru Community Bank ni wadau wakubwa sana wa kilimo na tunafanya kazi na wakulima wengi na tunafurahi sana na tunashukuru sana kwa kukaribishwa kwenye mahafali haya. Wakulima wanaweza kunufaika na Meru Community kwa kupata mikopo ya kilimo na pia wanaweza kunufaika na Meru Community Bank kwa kuweka akiba zao na mambo mengine mengi sana. Tunashukuru zaidi na tuombee sana benki yetu, tuombee wakulima ili tuweze kusonga mbele. Asante sana.
Kikubwa tunachowaahidi ni kwamba waweze kuitumia benki na fursa nyingi zinapatikana Meru Community Bank. Kwa hiyo kwa wao watakavyoitumia benki ndivyo ambavyo wataweza kupata fursa nyingi zaidi. Kwa hiyo kubwa tunalowaahidi wao waweze kuungana na Meru Community Bank, wafurahie yale mafanikio yanayotokana na Meru Community Bank. Naam.
Kwanza kabisa nimeweza kufurahi kwamba kuona wanawake kama wanawake wanaweza kujiinua kwa zile rasilimali ambazo zimewazunguka. Ni swala ambalo limenifurahisha kuona wanawake zile rasilimali zilizotuzunguka zinatumika ipasavyo. Kutoka Meru Benki na waahidi wanawake wote na wanaume kwa ujumla waweze kuitumia Meru Community Bank ili waweze kunufaika na huduma zetu na kuweza kuwasapoti katika shughuli zao wanazozifanya.
Toka jijini Arusha, mimi ni Paul Lago wa Milva Media, nikutakie siku njema na uendelee kuwa nasi.